Pakistan Alhamisi imesema kuwa mwanajeshi mmoja na wanamgambo 12 wameuawa kwenye mashambulizi makali alfajiri kwenye wilaya iliyotatizika kaskazini magharibi karibu na mpaka wa Afghanistan. Taarifa ya kijeshi imesema ufyatulianaji risasi kwenye wilaya ya Waziristan kaskazini ulizuka baada ya vikosi vya usalama kufanya msako wa kiintelijensia dhidi ya handaki la Khawarij, jina linalotumika kuelezea wanamgambo wanaohusishwa na kundi lililopigwa marufuku la Tehrik-i-Taliban Pakistan au TTP. Mashambulizi ya wanamgambo dhidi ya vikosi vya usalama na maeneo ya kiserikali hutokea karibu kila siku kwenye wilaya kadhaa kwenye jimbo la Khyber Pakhtunkhwa inayopatikana wilaya ya Waziristan. Ghasia hizo zimeua mamia ya watu katika miezi ya karibuni, wakati kundi la TTP likidai kuhusika kwenye mengi ya mashambulizi. Pakistan inasisitiza kuwa TTP ambalo limeorodheshwa kama la kigaidi na Umoja wa Mataifa limekuwa likifanya mashambulizi kutoka kwenye maficho yake ndani ya Afghanistan, ikidaiwa kuwa wanasaidiwa na utawala wa Taliban wa Afghanistan. Na wizara ya fedha ya Marekani Alhamisi imetangaza vikwazo vipya dhidi ya sekta ya mafuta ya Iran, ikilenga mtandao wa kimataifa unaowezesha upelekaji wa mamilioni ya mapipa ya mafuta ya Iran kuelekea China. Ofisi ya wizara hiyo inayoshughulikia udhibiti na uwekezaji wa kigeni OFAC imesema kuwa vikwazo hivyo vinalenga kampuni ya mafuta ya Safir Energy ambayo hutumiwa na jeshi la Iran kusafirisha mafuta. Vikwazo hivyo pia vinahusisha makampuni ya watu binafsi nchini China, India, Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na meli kadhaa za mafuta. Taarifa imeongeza kusema kuwa kampuni ya Safir Energy pamoja na washirika wake hutumia mbinu danganyifu kwenye stakabadhi za mizigo ili kuficha kuwa mafuta yametokea Iran yakielekea kwa wanunuzi ikiwemo China. OFAC imesema kuwa kila mwaka biashara hiyo haramu inazalisha mabilioni ya dola ambazo Iran hutumia kuyumbisha mataifa ya kieneo pamoja na kuunga mkono makundi kadhaa ya kigaidi kama vile Hamas, Wahouthi na Hezbollah. Ujumbe wa Iran kwenye Umoja wa Mataifa mjini New York haukutoa tamko kufuatia hatua hiyo hata baada ya kuombwa kufanya hivyo na shirika la habari la Reuters. Kupitia taarifa, waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent amesema kuwa Iran pia hutumia fedha hizo kuendeleza programu yake ya nyuklia pamoja na utengenezaji wa silaha.
Vijana nchini Tanzania wameendelea kuhamasishana kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, huku changamoto za ukosefu wa mifumo huru ya uchaguzi zikiendelea kuwakatisha tamaa vijana wengi kushiriki katika uchaguzi huo. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Amri Ramadhani, anayo ripoti kamili.
Vijana nchini Tanzania wakiwa sehemu kubwa ya wapiga kura wameendelea kuhamasishana katika kushiriki kwenye uchaguzi huo ili kuleta mabadiliko na kuendelea kuelimishana juu ya thamani ya kura zao katika kuathiri mustakabali wa nchi na kuleta mabadiliko chanya kupitia kura zao. Halima Masudi, kijana kutoka Dar es Salaam, amesema vijana wanaendelea kuhamasishana kwenda kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ili kuleta mabadiliko pamoja na kusaidiana pale ambapo kijana anawania nafasi ya uongozi katika vyama vya siasa.
Katika uchaguzi huu tumeanza kujihamasisha sisi kama vijana wenyewe kwa wenyewe, kwanza kwenda kuchukua nafasi, kuanzia nafasi za ubunge, nafasi za udiwani, lakini pia kushirikiana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba vijana sisi tunaenda kupigana kura na kuhamasishana katika uchaguzi huu.
Baadhi ya vijana wamekata tamaa kushiriki katika chaguzi kutokana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ukosefu wa imani kwa mifumo ya uchaguzi, huku ukosefu wa elimu ya uraia ukichangia katika kuwafanya vijana wengi kutoelewa haki zao za kidemokrasia na umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi. Emmanuel Landei kutoka Manyara amesema kuwepo kwa mifumo ya uchaguzi isiyoaminika kumepelekea vijana wengi kutokuona umuhimu wa kushiriki katika chaguzi kwa kuhisi kuwa kura zao hazitaleta mabadiliko yoyote.
Nadhani hii inasababishwa na yale matokeo ya nyuma, kwa sababu watu wanaona wanajiandikisha, lakini mwisho wa siku wale wanaowapigia kura hawatangazwi. Sasa ile morali ya wao kujiandikisha katika ile daftari la upigaji kura inashuka, na watu wanakuwa busy na maisha yao, wanaona ni bora wapambane na maisha yao, wakisahau pia siasa ni sehemu ya maisha yao.
Hata hivyo, Rukaiya Nasri, kijana kutoka Dar es Salaam, amesema ili kuhakikisha vijana wanashiriki kikamilifu katika chaguzi, tume ya uchaguzi inapaswa kutekeleza majukumu yake kwa usahihi pamoja na vyombo vya usalama kuacha kutumika katika masuala ya siasa.
Tume ya Uchaguzi Majukumu yake ya msingi. Vyombo vya usalama visimame katika misingi yake, visitumike kisiasa. Alafu mchezo wa siasa uachwe kati ya vyama vya siasa.
Masudi amemalizia kwa kuwataka vijana kuendelea kuhamasishana kushiriki katika uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kugombea nafasi za uongozi ili kuleta mabadiliko chanya kwa wananchi wa Tanzania. Amri Ramadhani, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Kwamba waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz Alhamisi alisema kwamba ameliagiza jeshi kutayarisha mpango wa kuondoa idadi kubwa ya Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza kwa kutumia usafiri wa barabara, anga na bahari. Katz anakubaliana na pendekezo la Rais Donald Trump kuwahamisha kutoka Gaza na kuwapeleka Wapalestina katika nchi jirani za Kiarabu. Nimezungumza nami ni Mwidau ambaye anafuatilia masuala ya Mashariki ya Kati na kutaka kujua kama hatua hiyo ya Israel haitakuwa na athari kwa mpango mzima wa kusitisha vita kati ya Israel na Hamas.
Nafikiri hiyo ni maoni yao na ni tegemeo lao kwamba Wapalestine walioko Gaza wataamua waondoke pale waende katika nchi ya tatu ambayo itakubali kuwachukua. Isipokuwa sasa kuna vizuizi vingi. Kimoja cha kizuizi ni kwamba hakuna hata Mpalestine mmoja ambaye kwa sasa amejitolea kwamba yuko tayari kwenda sehemu nyingine mbali na Gaza. Kizuizi cha pili ni kwamba swala hili alikufurahishiwa wala alikukaribishwa na majirani ambao Rais Trump amewataja kama watakuwa ni baadhi ya washikadau watakaohusika na hii plani yake aliyoiweka ya kuondoa wa Palestine na kuwajengea sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri hilo tamko la waziri wa ulinzi wa Israel ni mojawapo ya mazungumzo ya kisiasa yakiashiria kwamba wao wako pamoja na sera ama na matakwa ya Rais Trump.
Unadhani sababu yale makubaliano ya kusitisha mapigano, ubadilishanaji wa wafungwa na mateka yalikuwa endelee katika awamu, na hivi baada ya awamu ya kwanza ilikuwa endelee awamu ya pili, na pengine watizame namna wanaweza kusitisha mapigano kabisa katika muda ambao ni wa kudumu, hapata kuwa matatizo kuhusu hilo?
Sidhani kwamba kutakuwa na matatizo, isipokuwa saa hii ni mbinu mojawapo ya mazungumzo kujaribu kwenda katika pande mbili tofauti za mazungumzo ili kujaribu kuweka fursa ya watu kuzungumza na kupatana mahali ambapo pengine mwanzo ingelikuwa ni vigumu kufikia. Kwa hiyo nafikiri msimamo huu wa Rais Trump haulingani na mazungumzo ama na matamshi ya baadhi ya viongozi wa serikali ambao wako ndani ya serikali yake. Kwa hiyo pengine haya ni matumaini ama ni njia mojawapo zake kuridhisha baadhi ya wahusika kwa upande wa Israel ambao walikuwa hawataki vita hivi hata visimame kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri hiyo itawakaribisha karibu, kuwapatia fursa nao kushirikishwa katika mazungumzo yatakayoendelea mbele. Lakini kama katika ile makubaliano ya awamu ya kwanza ilivyokuweko, kuna washirika wengi. Ziko nchi kama vile Qatar, ziko Egypt, iko Marekani na washirika wengine tofauti. Kwa hiyo hizo kauli za Marekani mpaka zitakapokuwa zimekubaliwa na wote itakuwa ni kazi kubwa sana. Umuhimu ni kwamba awamu ya kwanza imeanza na imetekelezwa vyema, na mazungumzo kama alivyozungumza waziri mkuu wa Qatar ya awamu ya pili yako katika hali ya matayarisho. Kwa hiyo nafikiri tutakaposikia kitakachozungumzwa hapo ndio tutakapojua ni kitu gani kitachoendelea.